Tukafika somewhere pale na magari. Alafu ndio tushuke sasa. Yes.
Wakati mvua ilinyesha, kuna watu wanaishi kwa maporomoko, na wakati mvua iliponyesha, mfuriko ilijaa, maji yakajaa, mifuriko hii maji mito kidogo kidogo ikajaa. Alafu kuna maji ilikuwa inatokea tu from nowhere, mahali huwezi jua inatokezea wapi. Watu walikuwa wanadhani kuna amani na labda utulivu, lakini maji ilipojaa kila mahali, kuna manyumba ilipepwa. Kuna watoto ambao pia walipatikana na hiyo mafuriko na waliumia sana, wakapelekwa hospitali, na kuna ng'ombe zilienda. Kuna jamaa mmoja ambaye tunamtafuta kwa maji saa hii hatujampata, lakini hali hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na watu waliumia na chakula kwa mashamba ilienda. Tukadhania kwamba labda ni watu wamekosa kwa sababu hawajapanda mamiti, lakini haijakuwa hivyo, huwa inatokezea. Na hii ni mchanga la kwanza kutokezea kwa hii mlima ya Elgon, na imekuwa hivyo na imekuwa hivyo mpaka watu wameathirika kiasi. Kuna watu wako na shida, kuna wengine pia hawakupata tuseme ardhi, lakini wanaishi kwenye barabara, na hao wenye wanaishi kwenye barabara, maji ilipokuja ilifata mkondo wa barabara na iliwapepa kabisa, mpaka hata watu wengine wakajaribu kunusuru wale watu. Na mimi nikaona ya kwamba wale walifanya hivyo walifanya kitu ya maana sana. Kuna wale watu wamejaribu kupika mbizi, yani kuokoa wale watu wako kwa maji. Na hapa mlima Elgon hapa sehemu nyingi sana zimekuwa slopes ama zimekuwa unapanda unateremka. Kuna milima, kuna miteremko. Kuna wajamaa ama kuna familia fulani ambaye ni anajiita Gideon. Ukienda kwake saa hii poma tu ni mawe peke yake. Poma tu ni mawe peke yake, manyumba haionekani. Nashukuru watu wa Red Cross vile walikuja. Na nikashukuru pia waandishi wa habari wakakuja mpaka huko kwetu. Walipofika huko kwetu walijionea wenyewe. Na hata tunaomba serikali na wahisani na shirika ambayo si ya kiserikali waingilie kati ili wanusuru. Leo hii wamejaribu sana watu wa Red Cross. Wameleta kiwango kidogo ya kusaidia watu 26. Lakini tunaomba sana pia wakirudi, serikali pia iweke mkono isaidie hawa watu wa mlima Elgon.
Ni Red Cross wametuletea msaada, Red Cross Bungoma ya kusaidia waathiriwa wa maji katika sehemu hii ya Kamabus na Kamachei. Kuna watu zaidi ya 20 walioathirika na wamepewa siku ya leo msaada, na mimi nasema ni shukrani kuu sana kwa watu wa Red Cross kwa kazi mzuri yenye wamefanya kwa watu wangu wa sehemu hii. Na nimewaambia watu wangu ya kwamba wana bahati kama jamii kwa sababu hatujaathirika sana kama sehemu zingine. So hapo tunasema shukrani kwa Mwenyezi Mungu, na tunazidi kuomba tusipate madhara tena zaidi kupita yenye imefanyika. Na ile changamoto katika sehemu hii, na nimeeleza wakazi, ni kwamba mimi kama mjumbe niko naenda kuleta miche yenye nimenunua kwa hao wananchi niwapatie for free, tuanze kupanda, kwa sababu inaonekana wazi ya kwamba sababu kubwa ya madhara katika sehemu hii, ardhi kukatika, ni kwa sababu wananchi hawajapanda miti, na wanakubaliana ya kwamba hawajapanda miti, lakini wanataka usaidizi, na hiyo usaidizi mimi nimesema nitawapatia. County Commissioner pia amesema ataleta kupitia Wizara ya Misitu.
Tuko hapa siku ya leo kufanya ile tunaita kuleta msaada kwa zile familia 26 zenye tulifanya assessment. Tuko na wengi, lakini wale wenye wameathirika sana, kwa sababu hatuna uwezo.
wa kusaidia kila mtu, lakini tunaangalia zile familia zenye zimeathirika sana from our assessment, na tuko na tool yenye huwa tunatumia, na zile familia 26 ndizo tumekuja leo kuwaletea msaada. Na Kenya Red Cross tuko na standard. Wakati tunasema tunapeleka msaada, huwa tunapeleka vitu tano na kitchen set. Kitchen set hapo ndani tuko na sufuria, masahani, vijiko, visu, yani vitu zenye zinaweza support family ya watu sita. Kama mtu anaandaa chakula, pengine vyombo vyake vilisombwa na maji, hata kama ameletewa chakula watu watasaidika aje? So kitchen set huwa inapeanwa na tumeleta 26 sets. Tuko pia na familia, tuko na wale members wenye wako vulnerable sana, watoto ama mama mjamzito ama mama mgonjwa. Kwa hivyo huwa tunaanza na blanketi mbili na nets mbili na godoro ama sleeping mat.